Shukuru kwa sababu ya huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka tuchangamke kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha mahali popote ulipo usilale. Sioni kwamba nitachukua muda mrefu mahali hapa. Nitachukua muda mfupi tu ili nikaweze kuondoka mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la siku ya leo, kichwa cha ujumbe, wale wanaoandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, vita ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Andika, vita ni sehemu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anaweza kuwa anapitia changamoto tofauti tofauti ama vita tofauti tofauti. Kila mmoja anazijua vita zake zile anazopambana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa neno la Mungu linatuonyesha kwamba vita ni sehemu katika maisha ya Mkristo. Mtu aliyemwamini Mungu, vita ni sehemu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafikia wakati unaweza kuona vita vimekulemea, unasema Mungu, mahali ambapo nimefika, nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka uendelee kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vitu rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipokuwa unaanza kuhubiriwa kabisa, Bwana Yesu asifiwe, uliambiwa njoo kwa Yesu, maana huku kwa Yesu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukaambiwa njoo kwa Yesu, maana huku kwa Yesu kunayo amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukaambiwa njoo kwa Yesu, maana huku kwa Yesu kunazo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukuhakikishia mchana wa leo, ule uzima ambao uliahidiwa, zile baraka ambazo uliahidiwa, mpaka uzipambanie katika vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule uzima ulioahidiwa, ile ndoa ulioahidiwa, zile gari ulizoahidiwa, zile nyumba na viwanja ulivyoahidiwa, ni lazima uvipambanie katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumiliki rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumiliki ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki lazima vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukijua ya kwamba hata mwaka ujao tunaenda katika uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mapambano makali ambayo tunayatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakisema one time, wengine wanasema 10 bila break. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizo ni vita ambazo tunazitarajia, japo kuwa si za bunduki wala si za risasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua kuna hizo vita ambazo ziko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo kuna vita ambayo lazima upiganie mpaka mwisho ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Vita pekee ndio shortcut ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Vita pekee yake ndio shortcut ya kumiliki. Ukitaka kumiliki lazima vita. Bwana Yesu asifiwe. Upambane. Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita. Mtu wa vita ndio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia amani Mungu, anasikia furaha akisikia wewe unasema achilia. Mungu anasikia furaha anapokusikia wewe ukisema nachukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na amani anapokuona wewe mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ninakujia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutoa wewe katika vita ili ukaweze kupigania na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusome kitabu cha Ufunuo kwanza 17:10. Ufunuo 17, Ufunuo 7:10. Aliyepata tusomee kitabu cha Ufunuo 7:10.
Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 10 nasema, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Amen.
Anzia Ufunuo 7:10. Samahani.
Ufunuo Yohana.
Ufunuo 7:10.
Ufunuo mstari wa 7, 9 ama 10. 10 inasema, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Anzia 7
Ufunuo 7:7.
7 10 mpaka 10.
Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 7 inasema, wa kabila la Simeoni 12,000, wa kabila la Lawi 12,000, wa kabila la Isakari 12,000, wa kabila ya Zebuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000.
Samahani kidogo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka sehemu inayosema kukawa vita mbinguni, yule shetani ibilisi, yule anaye udanganya ulimwengu wote. Ni nani ambaye amefika nisomee? Kukawa vita mbinguni. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Nasoma
Yes.
Ufunuo 12 mstari wa 7.
Yes, yes.
Nasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Endelea.
8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Endelea.
10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa wokovu na nguvu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na ufalme wa Mungu wetu
na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake,
kwa maana ametupwa chini
kwa maana ametupwa chini
mshtaki wa ndugu zetu,
mshtaki wa ndugu zetu,
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutupwa shetani kutoka juu mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya vita kule kuwa kali, Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi na jeshi lake na Mungu na jeshi lake, Mikaeli na jeshi lake wakapigana vita na yule joka, yule ibilisi, yule udanganyaye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya vile vita kuisha na yule shetani kutupwa chini na vile vita kuisha kule juu, nikasikia sauti kuu ikisema, sasa kumekuwa amani, kumekuwa ufalme, kumekuwa nguvu, kumekuwa mamlaka ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo unamiliki, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna ibilisi pia yuko karibu sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikilia vile vitu, Bwana Yesu asifiwe, mpaka utakapopigana, upigane, upigane mpaka mwisho ndio ukaweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa mbinguni na kule kulikuwa kunakosekana vile vitu ambavyo vimetajwa kwa sababu ya vile vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni masharti, ni lazima tupigane.
Amen.
Unahitaji ndoa yako, pigania. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kumiliki mwanamume bure bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha bure. Kumiliki bure hiyo imeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mume wako, unasema mume wangu anakuja kuchelewa kutoka kazini. Pambania, pigania, pigana. Bwana Yesu asifiwe. Sikukwambia uende ukapigane na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa vita vyetu sisi si juu ya damu wala nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni juu ya ufalme wa giza, juu ya mapepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kumiliki ndoa, ukitaka kumiliki biashara, kwa nini wewe peke yako unafanya biashara? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kumiliki biashara lazima upiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upambane mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo kwamba wokovu ni kupigana. The moment ile siku utakaopiga magoti hapa, kwambie kuanzia leo ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeachana na yote ya dunia, nimeamua kukufuata wewe Yesu, nikufuate siku zote za maisha yangu ambayo yamebaki hapa duniani, nitakutumikia wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku huo umetangaza vita baina ya wewe na shetani moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si rahisi kwamba leo nimetubu, wale kule hawana vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzetu kule hawana vita kubwa, sisi tuko na vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikizingatiwa, nataka kuongea kwa sauti ya upole, ikizingatiwa kwamba hapa tuko na vita. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ukisikia kwamba tunataka kutafuta mahali, si kwamba tumeshindwa katika hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Hatujashindwa katika hizo vita, lakini kwa njia hiyo kuna mtu mwingine milango ya baraka zake zitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia njia hiyo tutaweza kumiliki haya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Biblia inaniambia kwamba kila mahali utakapokanyaga, Bwana Yesu asifiwe, nimekupa wewe kuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena kile kitabu cha Kutoka 13. Kitabu cha Kutoka 13:17. Ambaye amefika nisomee. Kutoka 13:17.
Kutoka 13:17 sema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa ajili ya nchi ya Wafilisti, japokuwa ilikuwa ni ya karibu.
17. Ndio. Naam.
Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna njia ambayo ilikuwa ni ya shortcut. Wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa kuna njia ambayo labda wasingetembea katika siku zile miaka yote ile 40. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ni karibu sana, lakini katika njia ile, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa na taifa la Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taifa lile Mungu aligairi kwamba labda ningewapitisha hapa, hii ndio shortcut, lakini pale kuna vita pale, labda watagairi warudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa hawawezi kuingia katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima walikuwa wapambane mpaka waingie katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna kumiliki bila jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna kumiliki bila vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima wapambane ndio waingie, lakini aliona hapa ni karibu mno, kwamba nikiwapitisha hapa watagairi. Wakapitishwa katika bahari ya Shamu. Ndiyo Farao pia hakuona kwamba nimewaachilia hawa bure bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo akawafuatia. Bwana Yesu asifiwe. Vita ni sehemu ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu katika maisha ya Mkristo. Ukiona Mungu anakuleta katika vita, jua anakuleta katika kumiliki. Vita zako zikiwa kubwa, jua vitu vyako ambavyo unataka kumiliki navyo ni vikubwa kushinda vile vita. Maana Biblia inasema ya kwamba hamtajaribiwa zaidi ya imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa vita, basi unataka ile long, kuna shortcut na long, hakuna long cut, long way. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakataa vita, unataka ile long way, lakini njia ya kufaulu mapema ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi na wewe tukaendelea kugombezana kwamba tunagombezana kuhusu jambo fulani, ni kwamba hilo jambo litaendelea. Lakini ikitokea kwamba tumepigana na ile kitu imeisha, sasa yule atakuwa amechukua ushindi wake na huyu atakuwa amechukua ushindi ama atakuwa amelose. Kwa hivyo pale tutaendelea kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Siongei habari ya vita ya mapanga na marungu na mabunduki. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu gani unataka kumiliki katika maisha yako? Unataka kumiliki cheo kazini? Kwani wewe peke yako ndio unafanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe. Si pale kuna wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wao wengine hawataki kumiliki kile cheo. Unataka kuwa supervisor, unataka kuwa manager.
Unataka kuwa mkurugenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe peke yako pale kazini, si kuna wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anang'ang'ania pale ile posti kwa sababu ndio iko na mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upigane. Unakuja kumwambia Mungu ninachukua mateka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumwambia Mungu kwamba Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kumwambia Mungu ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi naona kwamba Mungu ukinipatia nitakuwa nimeona ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niyashuhudie matendo yako makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kusikia sauti ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuhurumiwa na Mungu. Yeye anasema ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitabu cha Waamuzi 3:1-4. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 3:1-4.
Waamuzi 3:1-4.
Ndiyo.
Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili wafundishwe kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawajajua vita kabla ya watu wakati ule.
Naam.
Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal-Hermoni mpaka kuingia Hamathi. 4. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hapa aliwaepusha na Wafilisti, Bwana Yesu asifiwe, lakini alijibakishia mataifa matano na wafalme wengine wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale ambao hawajajua vita bado, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili wale ambao walikuwa hawajajua vita wakaweze kujifundisha vita, wakaweze kujifundisha kupigana, wakaweze kujifundisha kupigana ili wakaweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna vitu vya bure bure, kwa kuwa hakuna kumiliki bila jasho, kwa kuwa hakuna kumiliki ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alijibakishia wafalme watano na wafalme na nchi nyingine nyingine, ili wale ambao hawajajifundisha vita wakaweze kujifundisha vita, wakajue kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu anaweza kukuepusha na jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Labda ameona katika hili unaweza kugairi, kuiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haitakuwa sababu hiyo kwamba hautapigana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali lazima upigane ndio uende the next level. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupigana hakuna next level. Ina maana gani mimi nimiliki jumba ama nimiliki ndege ama nimiliki gari nikiwa na miaka 80? Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio long way. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenisaidia, ameniepusha, lakini ilikuwa inatarajiwa kwamba nipate ndege, ilikuwa inatarajiwa kwamba ninunue gari, ilikuwa inatarajiwa kwamba nimiliki majumba makubwa, nilikuwa natarajiwa kufungua kampuni kubwa, lakini sitaki hii ya kupambania, nataka hii long way hii nitamiliki nikiwa na miaka 80. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata Biblia imesema kwamba mtu ataishi miaka 70 akiwa na nguvu ndo ataendelea kule mbele, atakula bonus. Ukimiliki ukiwa na miaka 90 kule, Bwana Yesu asifiwe. Hata unakula bonus yako, wewe ndo unaanza kumiliki gari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuipanda hata hiyo siku moja. Sasa ile gari hata itakuwa si yako, imagine. Ile gari itakuwa ni ya wajukuu wako. Kwa hivyo wewe unapanda gari ambayo si yako, ni ya wajukuu wako. Kama ni nyumba, ile nyumba si yako, ni wajukuu wako. Kama ni kampuni, ile si yako, ni ya wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Njia fupi ya kufaulu ni kupigana. Ukiona mtu humpati hapa ile juma ngapi, ile kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Brother Gabriel, jua kuna vita fulani imemufinya mahali.
Anajaribu kupambana kule ajinasue katika zile vita, lakini labda hajajua ile njia mwafaka ya kupigana zile vita. Bwana Yesu asifiwe. Umenikosa hapa Jumapili karibu miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Labda kule nyumbani mimi ni mama na yule mzee amekataa kwamba niende kanisani Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kupigana zile vita za kifamilia angalau nione kwamba nitaweza kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ni mzazi na watoto wako wanakosa school fees. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kupigana zile vita lakini hujui mbinu ya kupigana zile vita. Daudi akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa ananifundisha mikono yangu kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na je, wewe Mungu anakufundisha kupigana ama utaomba neema ya Mungu ikutoshe katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Maana neema ya Mungu ikikutosha katika maisha yako na rehema za Mungu zikiwa juu yako, hakuna siku utaomba Mungu nipatie nguvu ili nikaweze kushindana vita hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi ya kuomba Mungu akupatie nguvu. Wakati unaomba nguvu ni wakati unataka kupambana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo unaendea vita fulani ukaweze kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Mungu na rehema za Mungu zikikutosha, Bwana Yesu asifiwe, pale unaweza kupata kulala, unaweza kupata mteremko. Bwana Yesu asifiwe. Ukaenjoy life. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba kuenjoy life, kuomba neema ya Mungu ikufinike, kuomba rehema za Mungu ziwe pamoja nawe, ni kwamba utakosa kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapana, sijasema hivyo. Kwa hivyo wewe ukiona kumiliki inakuwa kibarua kigumu, unaweza kuomba rehema za Mungu zikujae. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuomba Mungu, tembea nami, nilinde. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu katika maisha yangu kiwe shwari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shwari utaipata, lakini kumiliki itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa yuko na miaka 80 kama sikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Alimfuata Joshua. Akamwambia Joshua, unayakumbuka yale maneno ya mtumishi wa Mungu Musa wakati tukikuja kupeleleza hii nchi? Hii nchi ilikuwa na watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii nchi ilikuwa na watu wanono, watu wazito. Bwana Yesu asifiwe, ambao hata mimi nilikuwa ni mwoga, nilikuwa na hofia, lakini mimi niliogopa tu, nilisema, sikuwa ninaona kwamba ninaweza kuona ushindi, lakini nilisema kile kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikusema kulingana na kile ambacho niliona, bali niliongea kulingana na ile moyo wangu ulivyoniambia na kile nilichoona ndani ya moyo wangu. Sikuongea hali halisi. Bwana Yesu asifiwe. Caleb hakuongea hali halisi, ndio akaenda kumfuata Joshua akamkumbusha kwamba ule wakati ule mimi sikuja kuongea katika hali halisi nilivyoiona, bali niliongea katika mambo ambayo nilikuwa nashuhudiwa katika moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulijua kwamba mambo yalikuwa magumu huku. Kwa hivyo tulipofika kule nikaambiwa kwamba huu mlima ambao nilikuja kupeleleza, huu mlima ndio nitakaomiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichokuzuia ni nini kumiliki? Sasa Joshua anaambiwa na Caleb, haujanipatia ule mlima nikaweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akamwambia kuna mfalme fulani pale juu ya ule mlima anakalia pale, na wana wa Wafilisti, wana wa Anaki wanaishi katika ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa nenda ukapigane ukaweze kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtumishi wa Mungu ameona kwamba utaenda mbali, hata sita kukusema naona mtu hapa anaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtumishi wa Mungu ameona kwamba wewe si mtu mdogo, akikunenea kwamba wewe si mtu mdogo, si kwamba imekwisha kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka upigane. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtumishi wa Mungu ameona kwamba wewe ndoa yako iko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtumishi wa Mungu ameona kwamba kuna kitu ndani ya moyo wako, kuna huduma kubwa ndani ya moyo wako, kwamba hiyo huduma ni yako na unaimiliki. Kwa hivyo hata sita kusema pokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akisema pokea, ni hatua yako, ni jukumu lako kwamba ukaweze kupigana ili ukaweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna kumiliki kwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima tupigane ndio tukaweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Vita ni sehemu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:12. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:12, 6:12.
Timotheo wa kwanza mlango
Mlango wa 6 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 12 nasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele uitwao ulioitiwa, uungamane maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia bado inatuhimiza katika kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema piga vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Isifikie mahali ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Isifikie mahali umekata tamaa. Isifikie mahali ukaanza kuona woga. Usifikie mahali ukaanza kuona umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Safari bado inaanza hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hata kumwendea mchungaji ukamwambia mchungaji, mimi naona hapa nilipofika hii ndoa yangu imeanza kunishinda mchungaji. Sasa unamwambia mchungaji ili akubadilishie mke ama akubadilishie mwanamume. Kama unaona wakubadilisha hapa, basi njoo mwambie mchungaji, nimeona yule hanifai, lakini huyu dada fulani hapa ananifaa, basi heri unipatie huyu kwa sababu huyu amenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupambana. Usione watu wamefikia katika umri wa mvi, usione watu wamefikia umri wa upara, usione watu wamefikia umri wa kwamba wamekuwa watu wazima na bado wanatembea pamoja, ukafikiri ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wamepambana, wamepanda milima, wameshuka mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni vita katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hujui hata mchungaji unayemwambia kwamba bibi yangu ama mke wangu amenishinda, kwa hivyo nilikuwa naomba kama ingewezekana mchungaji ile ndoa ikatilie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hujui yeye labda anafikia mahali kwamba hii kanisa mbona vikwazo hivi mara leo huku, si afadhali ningekuwa na uwezo, yani ningesema kwamba hii kanisa si kila mmoja bwana ajiangalilie mahali, si makanisa ni mengi, ajiangalilie mahali kwamba mimi naweza kwenda hapo kuna kanisa, hapo kuna kanisa, hapo kuna kanisa, na kanisa ni mengi. Lakini mbona kile kilicho ndani ya moyo wake, kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Sasa hizo ndizo vita ambazo ni lazima apambane nazo mpaka afikie mwisho, aone mwisho wa hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Zitanifikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nitazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na hizo vita zako ndogo umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jana mlikosana kwa sababu ya kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu kidogo ndio unauliza mashauri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya kuuliza mashauri. Mwanzo pia hiyo ni njia ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupewa njia ambayo itakusaidia kufika kesho na kesho kutwa na mwaka ujao na mwaka unaokuja na mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umeenda na umekata tamaa tayari, tuseme ni shauri kuhusu jambo hili na jambo hili huwa linatokea, lakini nikifikia hapa sijui nipitie wapi, kwa sababu nyinyi mliipitia kwanza haya mapito, bila shaka mnajua ukifikia hapa unapitia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisema umeshindwa, sasa inakuwaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo kwamba usiweze kushindwa. Endelea kupambania. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako endelea kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako endelea kupambania. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mwanamke msumbufu sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumpenda na kumjali. Bwana Yesu asifiwe. Najua labda uko na bwana ambaye ni mtukutu na msumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini endelea kumuomba Mungu kwamba Mungu, nataka huyu mtu umubadilishe akaweze kukutana na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa wa kuninyanyasa. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ananipenda mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatapata mtu mwingine, ni mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumpambania. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu, huyu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Na hiyo kazi ambayo unafanya, labda kuna mtu anasema wewe hivi karibuni naona ukifutwa kazi. Mwambie utaenda wewe kwanza, alafu mimi ndo nitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni utaenda wewe wa kwanza, halafu mimi nikufuate. Endelea kufight. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rahisi rahisi hivyo ambapo unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana itakutosha well, lakini ujue ni long form hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Shortcut ni hii ya kupigana. Sikwambii kwamba ukienda kwa kazi ukaanze kurusha matusi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia uende kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu ni katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tunakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ondoka hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia hii si sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa pili 10:3 hadi 4.
Wakorintho wa pili
10
10
3 hadi 4.
3 hadi 4. Wakorintho wa pili 10:3 hadi 4.
Ndio.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Amen.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia, neno la Mungu linasema waziwazi kwamba hata ijapokuwa tunaenenda katika mwili, vita vyetu si juu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya roho, nazo ziko na uwezo. Vita vyetu tuko na uwezo hata wa kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Si hizi ngome za polisi unazoziona. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngome katika ufalme ule wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Biblia inasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba anaambiwa Danieli na yule malaika kwamba wakati ule ulipoingia katika maombi, Bwana Yesu asifiwe, ile siku ya kwanza ulipoingia katika maombi, Mungu aliachilia lile jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeuzuliwa pale juu kwa muda wa siku 20. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo malaika wa vita ameshuka pale, anapambana na mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja kukuletea majibu. Bwana Yesu asifiwe, ya kile ulichokuwa ukiomba. Si kwamba vita vitaishia hapa. Danieli anaambiwa kwamba vita havitaishia hapa, maana hata kulikuwa kuna ufalme mwingine bado unakuja wa Uyunani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanaokuja bado watapambana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa, Bwana Yesu asifiwe, pale mahali ambapo unaona umeshikwa sana, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndio kuko na vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ni hizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema nimeachilia wafalme watano ili wale ambao hawajajifunza vita bado wakaweze kujifunza vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunaweza kuwa kuna hili kubwa, Bwana Yesu asifiwe, ndipo wameteka, kuna hili dogo, kuna hili lengine, kuna hili lengine, kuna hili lengine. Endelea kupigana bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako utapata ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki tu ukaomba. Ukiomba mtumishi wa Mungu akisema pokea, hata akiona kwamba wewe ushapokea, lakini mpaka upigane, mpaka upambanie. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utapata jawabu lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu kufikia pale, ningependa kumpisha mchungaji amalizie kufikia hapo. Na Bwana atubariki sote.
Tumuongeze makofi zaidi. Ongeza makofi zaidi kama umepata kitu. Wangapi wameandika?